Mpendwa msikilizaji wangu, nikusalimie kupitia jina zuri sana la Bwana na Mwokozi wetu Yesu. Habari za kazi yako ya mchana kutwa, na sasa tunakwenda kupumzika tulale, na kabla hatujaenda kulala nikuletee maneno haya ambayo yamejaa ndani ya moyo wangu. Hebu ngoja niombe. E Mungu wetu, ninamkaribisha mpendwa wangu huyu anayeangalia kipindi hiki kupitia Sibuka Television. Najua ameshinda salama kwa wema wako na umembarikia, umempa na riziki. Sasa namletea maneno haya ya thamani yamfae anapokwenda kupumzika katika jina la Yesu, amen. Mpendwa wangu, nina maneno ambayo Bwana amenipa ya kukufaa sana, ambayo yatamfanya Mungu kila wakati ashuke haraka. Ujumbe wangu nimeupa siri ya kumfanya Mungu ashuke na kukutana na haja zako haraka. Nitasoma maneno ya Mungu katika kitabu cha Mithali sura ya 4 na ule mstari wa 23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Niongeze na sura ya 18 ule mstari wa 20 na wa 21. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Nataka nikueleze siri walizo nazo watu wa Mungu ambazo zinafanya Mungu anashuka haraka sana, ili na wewe miongoni mwa wale ambao watakuwa wanamuona Mungu anashuka haraka sana, tofauti na maisha ambayo umekuwa ukiishi huko nyuma. Wakati mwingine umedhani Mungu yuko mbali sana na umemuona Yesu kama alikuwa ni Yesu tu wa mitume na manabii na mitume na nyakati zake zile alipokuwa hai. Kumbe Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele, hajawahi kubadilika. Mpendwa wangu, Yesu alipenda kufundisha kwa mfano. Hebu ngoja nikupe mfano huu. Mimi nina gari na ndani ya gari yangu kuna usukani ambao ndio ninapokaa pale usukani ndio unaofanya gari liende kule ambako nataka liende. Na usukani ndani ya gari langu unakuwa hauna kazi ya aina yoyote ile mpaka pale mimi nitakapoingia ndani na kuanza kuliendesha. Na napokuwa nimekaa kwenye usukani naliendesha, kama nitaendesha hovyo, nikagonga watu, nikagonga magari mengine, nikaenda mtaroni, nikaingia kwenye makorongo, wa kulaumiwa sio usukani, wa kulaumiwa ni dereva ambaye ndiye anauongoza ule usukani. Sasa hii ni siri kubwa sana wanadamu walioifanya ndani ya gari. Ni kama ndani ya moyo wa mtu. Ndani ya moyo wa mtu umebeba vitu vikubwa vitatu. Moyo umebeba akili, ubunifu wetu wote, kupenda kwetu kote, kuchukia kwetu kote, kumbukumbu zetu zote ziko ndani ya moyo wa mwanadamu au kwenye akili. Lakini pia nafsi ya mwanadamu imebeba hisia zake zote: kuumia, kuonekana kama hapendwi, kukata tamaa, kuchoka, hisia alizo nazo za maumivu makubwa zote zinakaa ndani ya moyo wake. Lakini pia ndani ya moyo wake yeye amebeba kitu tunaita utashi, eneo la maamuzi.
liko ndani ya moyo wake, na utashi ndio anakuwa anatawala vitu hivi vingine vyote vitatu. Ndio sababu tunaweza kwenda dukani wote, wewe ukataka shati jeupe, mwingine akataka shati jekundu. Ni kwa sababu tunatofautiana katika utashi. Ndani ya moyo wa mwanadamu Mungu akaweka utashi. Wewe unapenda wakati mwingine kuvaa kiatu kilichoinuka, mwingine anataka kiatu cha chini. Ni kwa sababu ya ule utashi uliomo ndani ya moyo wake. Kwa hiyo ndani ya moyo wa mtu ndimo ambamo mwandishi anasema tulinde sana moyo kuliko mambo mengine yote tunayoyalinda. Maana ndani ya moyo ndiko kunakotoka chemichemi za uzima, za uzima. Kwa hiyo ulimi wangu ambao ni kama usukani kwenye gari, wenyewe utakuwa unanena yale yaliyojaa ndani ya moyo wangu. Ulimi ukitaka tu kumuelewa mtu yukoje, moyoni mwake yukoje, wewe mruhusu azungumze maneno mbele yako, utamuelewa. Yaani ni siri nyepesi tu sana. Ulimi hauwezi kunena kitu chochote ambacho hakitoki ndani ya moyo wa mtu. Hata Yesu alisema katika Mathayo ile sura ya 12 na Luka sura ya 4 ule mstari wa 6. Hebu tusome Luka, maana ni maneno yanayofanana fanana. Luka sura ya 6 na ule mstari wa 43. Sikiliza Yesu alichosema. Luka sura ya 6 ule mstari wa 43. Nasema, kwa maana hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya, wala mti mbaya uzaao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mstari wa 45, mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Haya ni maneno yalisemwa na Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba ndani ya moyo wa mtu ndiko ambako yale anayoyanena ndivyo yalivyo. Ukitaka usimuone mtu kwa sura hii ya nje. Sura ya nje inaweza ikadanganya, mtu anaweza akacheka, mtu anaweza akakwambia karibu, lakini moyoni mwake ndipo unaweza ukamuelewa. Mungu akikupa neema ya kumsikiliza mtu unayezungumza naye kila siku, ukajua utafahamu moyo wake sana. Na hii ndiyo ilikuwa siri ya Bwana wetu Yesu Kristo, siri kubwa sana. Kila watu walipokuwa wanakuja kunena kwake na kuzungumza mambo mengi sana mbele yake, Yesu kwa sababu aliifahamu mioyo yao. Ngoja nikupe hili andiko, mstari wa 23 katika Yohana sura ya 2, mstari wa 23. Hata Yesu alipokuwa Yerusalemu kwenye sikukuu wakati wa Pasaka, watu wengi waliamini jina lake walipoziona ishara zake alizozifanya. Lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote, na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye, yani Yesu mwenyewe, alijua yaliyomo ndani ya wanadamu. Yaani siri ya ajabu sana ya Bwana wetu Yesu Kristo, hata ulipokuwa unaenda kujieleza mbele yake, yeye alikuwa anakuona ndani ya moyo wako kuna nini. Kwa hiyo akikuta unachoeleza ni tofauti na kilichomo ndani ya moyo wako, Yesu alikuwa hajiaminishi kwako. Alikusikiliza, lakini kwa kuwa alijua ndani ya moyo wako unanena tofauti na ulivyo ndani, Yesu hakujiaminisha kwako. Na ndio sababu nataka nifundishe jambo hili kubwa sana, kwamba kuna siri zinazoweza kumfanya Mungu ashuke haraka sana na kukuhudumia pale atakapoona ndani ya moyo wako yale unayonena Ndivyo ulivyo ndani ya moyo wako. Vile yale unayonena, yani kwa ndani ndivyo ulivyo. Ndani ya mioyo yetu, mpendwa wangu unayenisikiliza katika televisheni hii ya Sibuka, ndani ya mioyo yetu Mungu angetaka sana tujaze neno lake, tujaze ukuu wake, tujaze na uwezo wake. Hivyo wakati jaribu au tatizo au dhiki au mafanikio vitakapotuijia katika maisha yetu, vinywa vyetu vitanena uwezo wa Mungu na ukuu wake, na kamwe hatutanena maneno ya woga au kukata tamaa kabisa. Siri ni ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako, yaliyomo ndani ya moyo wako. Tukisoma Wafilipi ile sura ya 4, Wafilipi sura ya 4, mwandishi huyu anasema mstari ule wa 11, anasema si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na nimefundishwa kuona njaa. Nimefundishwa kuwa na vingi na nimefundishwa kupungukiwa. Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ndani ya moyo wa Paulo, hata ungempasua hivi, Paulo alikuwa hazuzuliwi na kushiba wala hazuzuliwi na dhiki. Ndani ya moyo wake alishafundishwa Yesu ndiye namba moja ndani ya maisha yake. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 8, anasema ni nini kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Ametaja orodha ya vitu vingi pale. Anasema hata kama ni malaika hawawezi kumtenga mtumishi wa Mungu Paulo na Yesu Kristo aliyemtokea, akamwonyesha mambo makubwa, akambadilisha. Kwa hiyo ndani ya moyo wake yeye Yesu alikuwa namba moja, alikuwa amejaa, alikuwa amejaa, alikuwa amejaa. Lakini tukisoma maandiko mengine katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 14, Kutoka sura ile ya 14 na mstari wa 13, tunaona mtu mwingine pia ambaye ndani ya moyo wake kulikuwa kumejaa mambo ya ajabu sana. Mstari wa sura ya 14 mstari wa 13, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Shida imetokea, Farao anawafuatia wana wa Israeli, anajuta kwa nini waliwaachia. Kwa hiyo anabeba jeshi lake lote, anabeba farasi zake zote na magari yake yote na mashujaa wake wote, anawafuatia wana wa Israeli. Hawa wengine wana wa Israeli walipoona Farao anakaribia, ukisoma ule mstari wa juu unashangaza sana, unashangaza sana. Wakasema ule mstari wa 10, hata Farao alipokaribia wana wa Israeli wakainua macho yao na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia, unaona, huko Misri tukisema tuwache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Unaweza ukaona tofauti ya maneno ndani ya moyo wa Musa, kwa kuwa Mungu alimtokea, ameziona kazi zile ambazo Bwana amezifanya. Farao anapoinuka tena, Farao hamtishi tena mtumishi wa Mungu Musa, maana ndani ya moyo wa Musa ameshamuona Mungu ni mkuu sana, ameshamuona Mungu ana uwezo sio wa kawaida, ameshaona naam, mkono wa Mungu haujawahi kupungua kwa watu wake. Kwa hiyo dhiki inakuja na shida inakuja, lakini Musa anasema tofauti kabisa. Anapiga kelele, anawaambia msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mlioona leo hamtawaona tena milele. Alipotamka maneno kama yale, Mungu hawezi kutulia kwenye kiti chake. Mungu anaangalia, kumbe kuna mtu anayejua mimi naweza. Hata kama kuna dhiki kubwa na hatari nyingi inamkabili, lakini yeye badala ya kuogopa, yeye ananitaja mimi na ukuu wangu na mamlaka yangu. Tena kuishia hapo Musa, maneno yanayofuata ndo yakawa maneno makubwa sana. Anasema ule mstari wa 14, mambo ya ajabu sana. Ninaposoma mstari huu unanishangaza sana. Mstari wa 14 anasema, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Kauli kama ile, ndugu msikilizaji, unapomtaja Bwana kwamba atapigana vita na kwamba hili lolote linalosimama mbele yangu si chochote mbele za Mungu wangu aliye hai, ni siri inayofanya Mungu ainuke ili apigane vita, maana umemtukuza, maana umenena habari zake kwa usahihi mkubwa sana. Ndio sababu maneno haya ninayokuambia usiku wa leo ni maneno ambayo yamekuwa ya baraka sana katika maisha yangu na ndani ya moyo wangu. Nami nataka upokee siri hii, maana kuna maombi mengine mtu anaweza kuomba wala Mungu asisikie, kwa sababu ni kulia tu. Mungu anapojaribu kusikia hata apokee point ya aina yoyote, hasikii chochote kinachotaja ukuu wake na uwezo wake na mamlaka yake. Badala yake anasikia malalamiko, anasikia manunguniko. Mungu huwa anakupa kisogo haraka sana. Kwa hiyo maneno haya yaliposemwa, Musa aliposema Mungu atawapigania nyinyi, huyo Farao mnayemuona na majeshi yake na magari yake na umaarufu wake hamtamuona tena milele. Bwana atapigana na nyinyi mtanyamaza kimya. Kati Musa ananena maneno haya, hakuwa anajua Mungu atapiganaje ile vita. Ndipo Bwana akasimama akamwambia Musa, hebu piga bahari, weka njia kwenye bahari, wana wa Israeli waende. Kwa nini yale maneno Mungu aliyasema? Alifurahishwa na kauli ya Musa alipomuinua na kumuonyesha kwamba yeye ana uwezo dhidi ya tatizo linalowakabili wana wa Israeli. Haya ni maneno ya ajabu. Kwa hiyo ulimi wa Musa, kwa kuwa ndani ya moyo wake Mungu alikuwa amejaa, neno lake limejaa. Musa hata lije jaribu la aina gani, alijua Mungu wake anaweza juu ya tatizo hilo linaloinuka mbele yake. Hata ukisoma kitabu cha Hesabu ile sura ya 14, Hesabu ile sura ya 14, na yenyewe kuna maneno yanashangaza sana pale. Kuna wapelelezi waliotumwa kwenda kuipeleleza nchi, wakaleta habari mbaya. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5, utaona watu wanalalamika tu. Habari mbaya zimekuja. Mkutano wote wakapata sauti zao wakalia. Watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa la Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri. Unaona madhara haya. Ukiangalia maneno yao haya yote haya, Hapa Mungu atukuzwi katika maneno haya wanayoyasema, na badala yake ni Mungu anadharaulika, yaani hana uwezo. Pamoja na kwamba wameona kazi kubwa aliyoifanya njiani, lakini linapotokea tatizo, kwa sababu ndani ya mioyo yao Mungu mkuu sana hajatawala ndani ya mioyo yao, pamoja na kuona kwa macho ule uwezo wa Mungu, lile halijahamia ndani ya mioyo yao, wajue kwa hata lingine likija, Mungu yule yule hajawahi kubadilika. Wao wamejaa manunguniko, wao wamejaa ndani ya mioyo yao kulaumu, kulaumu. Ndio hali walio nayo wanadamu. Inawezekana hata wewe ni mmoja wao. Watu sasa hivi wanalaumu serikali, wanasema fedha hakuna, wanasema uchumi mbaya, yaani wana maneno mengi, wanalaumu, wanasema biashara imekwama, wanasema mambo hayaendi. Ndani ya mioyo yao wako, yani hawauoni ukuu wa Mungu, kwamba pamoja na hali zote wanakula, wanakunywa, wanalala, wanalindwa na serikali, wako salama. Hayo hawaoni, lakini ndani ya mioyo yao kumejaa manunguniko na lawama, manunguniko na lawama, jambo linalotisha sana, linalotisha sana. Na mimi leo nimeona nikwambie siri itakayomfanya Mungu ashughulike na shida zako, ashuke na kukuondoa katika hali unazozipitia. Leo nataka nikwambie, hakuishia tu kushuka wakati Musa aliposema maneno makubwa, Mungu akashuka akaweka njia baharini, haijawahi kutokea, maji huku kusimama na maji huku kusimama, wao wakapita wakaenda salama. Na kweli Bwana akapigana vita, Farao na majeshi yake yote wakaangamia wote katika bahari ya Shamu. Eti mwishoni ule mstari wa 31, walipokwisha kuona zile kazi, ndipo wakamcha Mungu, lakini zaidi sana wakamheshimu Musa mtumishi wa Mungu. Leo nataka nikwambie mambo ya ajabu sana ndani ya moyo wako. Ndio sababu Zaburi ya 119 na ule mstari wa 11 unasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Yaani moyo wa mtu kama ni mtupu, hauna neno la Mungu, haujajaza uweza wa Mungu ndani yake, mamlaka ya kiungu, utukufu wa kiungu, nguvu za kiungu hazijajaa ndani ya moyo wa mtu, hata utakuta ananena maneno ya ajabu. Labda ngoja nikwambie mfano mmoja wa ajabu sana umenijia hapa. Nichukulie moyo wa mtu kama bomba la maji ambalo limefukiwa kule ardhini, na bomba lile limeunganishwa kwenye chanzo maalum cha maji, na yale maji yanakuwa yamejaa ndani ya lile bomba, yamejaa, limefukiwa kule ardhini. Na hapa kupanda kunakuwa na kitu kinaitwa kabomba kadogo, unaweka na koki ili kuzuia yale maji yasimwagike, kuzuia yale maji yasimwagike. Kale kakoki au katepu kanafungwa pale mwishoni pale, kenyewe kana kazi ya kuzuia yale maji yasimwagike, yasimwagike. Kwa hiyo ndo ninachosema kwamba moyo wa mtu ni kama hilo bomba, bomba ambalo ndani yake limejaa kile kilichojaa ndani ya lile bomba. Maji yakifunguliwa kama ni machafu yanatakataka, hayo ndiyo yatakayotoka. Lakini maji yakifunguliwa kama ni masafi yamewekwa na dawa, ndiyo yatakayotoka. Kwa hiyo bomba lile linakuwa kama moyo wa mwanadamu, moyo wa mwanadamu, moyo wa mwanadamu. Na Yesu alisema jambo kubwa sana katika kitabu cha Marko ile sura ya 7. Marko ile sura ya 7. Haya yalikuwa ni maneno ya Bwana Yesu kabisa kutaka kuyafunua kwetu. Marko ile sura ya 7. Nisome maneno haya machache.
Marko ile sura ya 7, Yesu alisema maneno ya ajabu sana ambayo tukiyaelewa tutapona kabisa kabisa. Nisome Marko ile sura ya 7. Huu mstari umenijia hapa ili niweze kukusaidia. Ule mstari wa 17, hata alipoingia nyumbani ameuacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano. Yesu akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi? Kwa sababu hakimwingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Mstari wa 20 akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi, kwa maana ndani ya mioyo ya watu ndiko kunakotoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, unajisi, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Yaani hili bomba ambalo limefukiwa ardhini, kama ndani ya bomba hili kumejaa maji machafu, tepu itakapofunguliwa itatoa maji machafu, haiwezi kutoa maji masafi. Na ndani ya bomba hili kama maji yake ni masafi, yametiwa na dawa, haya maji ndiyo yatakayotoka, yatatoka kwa sababu ndani ya hili bomba kumejaa hayo maji, yamezuiwa tu hapa na kakoki pale juu ili yasitoke. Basi kwa hiyo nataka kuambia nini msikilizaji wangu usiku wa leo? Nataka nikwambie kama vinywa vyetu vitaendelea kunung'unika na kunena maneno ya lawama, ndani ya moyo hicho ndicho kilichojaa, na tusitegemee kuona Mungu akishuka. Kama ndani ya vinywa vyetu tumejaa woga, tumejaa hofu, tunatembea kwa mashaka, kama ndani ya mioyo yetu tunaona tutakufa kesho, tumejaa hofu ya kufa, basi tutakufa tu lazima. Na kuletea habari njema, Daudi anainuka. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba na dubu, akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia umshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mdomo wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja na wewe. Unaona, Daudi akakaza, akasema huyu Mfilisti huyu lazima apigwe, kama nilivyomuua simba, kama nilivyomuua dubu, na huyu lazima apigwe kwa sababu ametukana, anatukana Mungu wangu. Kuna watu Mungu wako anatukanwa, lakini unanyamaza kimya. Kuna watu unasikia watu wanasema Yesu sio mwana wa Mungu, na unanyamaza kimya. Yaani yako maneno ambayo lazima yakukere, yakupe hasira, usimame kumtetea Yesu. Kuna wimbo katika Tenzi unasema mteteeni Yesu, vita ni vikali. Kuna watu leo naam wanataka Yesu aonekane hakupaa kwenda mbinguni. Kuna watu wanasema Yesu amekufa, yuko kaburini mpaka leo, naona nyamaza kimya. Daudi alikuwa hawezi kuvumilia upuuzi kama huo. Daudi anajitokeza, na Yesu kule juu, Mungu Baba alipoona kuna mtu amejitokeza. Kumbuka somo letu, siri za kumfanya Mungu akutokee haraka, siri za kufanya Mungu ashuke haraka. Pale ambapo Daudi alisema huyu Mfilisti lazima apigwe. Ukiangalia hali ya Daudi ni kadogo na Mfilisti ni jitu refu, lakini kwa kuwa Daudi amemkiri Mungu aliye na uwezo. Ukisoma ule mstari wa 42, na Mfilisti alipotazama huku na huku Akamwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakuijia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua, sio mimi Daudi, Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Sikiliza haya maneno ya ajabu sana. Daudi anasema siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitawapiga na kukuondolea kichwa chako. Maneno haya yanaposemwa, Bwana inabidi ainuke, maana tayari Daudi anatangaza Bwana atakupiga na kukuua mkononi mwangu. Inabidi Bwana ajiandae kumpiga Goliati na kumuua mkononi mwa Daudi. Haya ni maneno ya ajabu sana, maneno ya ajabu sana. Daudi hakuangalia dharau alizokuwa nazo huyu Goliati na kumtukana. Najua unadharaulika wewe unayenisikiliza na wewe unayenitazama katika televisheni hii ya Sibuka. Kuna watu wanadharau huwezi kujenga nyumba wewe. Kuna watu wanadharau huwezi kupanda cheo wewe. Kuna watu wanadharau huwezi kufika popote. Wamekupuuza mno. Lakini kama Daudi alivyokiri, wewe simama ndani ya kinywa chako, fungulia bomba la ukuu wa Mungu, la uwezo wa Mungu katika yale mambo yanayoonekana kama hayawezekani. Hayawezekani. Maana Daudi ukiangalia kwenda kupambana na jitu refu ilikuwa ni kituko, ni kichekesho. Lakini Daudi ndani ya moyo wake, kwa kuwa kulikuwa kumejaa uweza wa Mungu tangu alipopakwa mafuta, akatiwa mafuta awe mfalme wa Israeli, roho ya woga iliondoka. Daudi alitembea kama mwana wa Mungu na kwamba Mungu anatenda kazi pamoja na yeye. Daudi hakutishwa na kitu chochote kile. Daudi akafungulia bomba maneno yenye nguvu, maneno ya kumtukuza Mungu, maneno ya kumwinua Mungu aliye hai, maneno ya kumpamba Mungu wetu. Mungu hakuweza kutulia baada ya maneno yale. Ukisoma ule mstari unaofuata, ule mstari wa 48, ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatwaa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautwaa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Na Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao wamekufa, wakakimbia. Bwana asifiwe ndugu yangu. Haya maneno ninapoyasoma, yani Mungu, vita, unajua vita ninayopambana nayo mimi sio vita yangu. Nikijiweka mimi kupambana na ile vita siiwezi. Yale mapito, yale majaribu nikipambana nayo mimi kama mimi siyawezi Leonard. Lakini ninapomtwisha Mungu fadhaa zangu, nikamwambia hata katika hili Bwana unaweza. Bwana huwa anasimama mara moja na kupigana hiyo vita na kuimaliza. Usiku wa leo ninajua wakati mwingine umekutana na mambo mengi sana wakati unatembea huko na huko.
Lakini mimi nakuletea tu habari hii njema sana. Vita siyo ya kwako. Vita siyo ya kwako kabisa. Na usijaribu sana kupambana wewe kama wewe. Yesu akafundisha akawaambia, leteni mizigo yenu yote mlio nayo kwangu. Hamna haja ya kuhangaika. Njoni kwangu kama mnataka kupata raha nafsini mwenu. Yalikuwa ni maneno makubwa, maneno ya kushangaza sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Daudi akamuua Goliati aliyekuwa tishio kubwa sana. Aliyekuwa tishio kubwa sana. Au tunaweza tukaangalia tu baraka za Ayubu. Ayubu ukisoma sura ya kwanza, alipopita kwenye majaribu makubwa, shetani akidhani kwamba amemweza Ayubu. Biblia inasema ule mstari wa 20, Ayubu anasema maneno makubwa ya ajabu sana, kiasi ambacho kilifanya Mungu ainuke na kuangalia huyu ni mtu wa namna gani. Ule mstari, ndipo Ayubu akainuka akairarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia, akasema, mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Saa ipi watu wanawaza vibaya? Ni saa amekutana na mabaya, ni saa umepita kwenye jaribu, ni saa watoto wako wamekufa, ni saa hujauza chochote dukani, ni saa unaumwa, una presha kali, ni saa una sukari, ni saa daktari amekwambia wewe una kansa, ni saa umeambiwa unajua wewe una tatizo 1 2 3. Ni saa ambayo mwanadamu anawaza haraka sana vibaya mbele za Mungu aliye hai. Lakini wenzetu hawa saa ya mabaya, kwa kuwa walikuwa wamejaa ukuu wa Mungu ndani ya maisha yao, ndipo waliponena mambo ya kumtukuza Mungu sana. Kisoma Ayubu sura ya 19 mstari wa 25, wakati Ayubu watu wanamdharau na majibu mbali mbali, Ayubu anainuka anasema, mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Mambo ya ajabu sana. Mtu anaumwa, hali ni mbaya, lakini unasikiliza kauli yake anayosema inakuwa ni kauli ya kutisha. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Bwana, nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Mtima wangu unaendelea. Je, katika hayo unayoyapitia unakiri nini? Unasemaje wewe unayenisikiliza na unayenitazama? Umekata tamaa. Daudi alipoona kuna watu wamekata tamaa, Daudi alienda kupambana na Goliati. Ayubu saa hali ni mbaya sana, yeye anakiri, najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai. Hawa ni watu wa kujifunza kwao. Ndio sababu Mungu alikuwa anashuka sana kwa watu kama hawa. Ayubu 42, unaona Mungu alivyobadilisha uteka wa Ayubu. Ayubu akawa mtu wa maana sana na akabarikiwa sana na akazaa watoto wengine wazuri sana, ambao Biblia inasema hakukuwa na watoto wazuri wa kike katika nyakati zake kama watoto wa Ayubu. Mungu ni wa ajabu. Pale ambapo ndani ya bomba, ndani ya moyo umejaza neno la Mungu, umejaza ukuu wa Mungu, kama ambavyo maandiko niliyokusomea yanavyosema, nakwambia hutababaika hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo hutababaika. Haleluya, haleluya ndugu yangu. Au ngoja nikupe mfano wa mtu mwingine kidogo na yeye umsikilize. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume ile sura ya 21. Ni mambo ya ajabu sana. Matendo ya Mitume sura ya 21 na ule mstari wa 9. Au nianze mstari wa 7. Hata tulipomaliza safari yetu kutoka Tiro, tukafika Ptolemai, tukawaamkua ndugu, tukakaa kwao siku moja. Asubuhi yake tukaondoka tukafika Kaisaria, tukaingia nyumbani mwa Filipo mhubiri wa Injili, aliyekuwa mmoja wa wale saba, tukakaa kwake. Mtu huyu yani Filipo alikuwa na binti wanne mabikira waliokuwa wakitabiri.
Basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo akashuka kutoka Uyahudi. Alipotufikiria akautwaa mshipi wa Paulo akajifunga miguu na mikono, akasema, Roho Mtakatifu asema hivi, hivyo ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu, nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa. Basi tuliposikia haya sisi na watu wa mahala pale, tukamsihi Paulo asipande kwenda Yerusalemu. Ndipo Paulo alipojibu, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo? Kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina lake Bwana Yesu. Alipokataa shauri letu, tukanyamaza tukisema, mapenzi ya Bwana na yatendeke. Huwezi kumtisha Paulo kama nilivyokwisha kusema. Yeye alikwisha tokewa na Mungu, alishauona ukuu wa Mungu. Kwa hiyo leo kwenda kumwambia atauawa. Sehemu nyingine katika Wafilipi aliwaambia, kwangu mimi kuishi ni kwa ajili yenu tu, lakini kufa kwangu ni faida. Kwa hiyo yeye alikuwa anajua kama angeuawa kwa ajili ya lile jina, angeenda kukaa pamoja na Bwana Yesu, wala asingetishika. Asingetishika. Wewe unayenisikiliza, umetishwa na wangapi leo? Umekutana na vitisho vya aina nyingi sana. Leo nakwambia, katikati ya vitisho, wewe sema kama Petro alivyosema. Maana na wenyewe walitishwa wakaambiwa sihubiri Injili katika kitabu kile cha Matendo sura ya 4 mstari wa 29. Lakini Petro anasema, anawaambia, imetupasa kumtii Mungu, mstari wa 29, kuliko kuwasikiliza nyinyi wanadamu na maneno yenu. Hata walipowakamata wanapeleka jela, malaika anakuja anawafungua, maana wamekiri ukuu wa Mungu, wamekiri uwezo wa Mungu. Ni mambo ya ajabu. Ndio sababu Paulo anawaambia, mimi ninayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu. Pendwa msikilizaji wangu, usiku wa leo nina maneno haya makubwa ambayo yamebadilisha historia ya maisha yangu. Historia ya maisha yangu. Siwezi kutoa ushuhuda sasa hivi kwa ajili ya muda unaisha, lakini tangu nilipojijengea tabia ya kukiri ukuu wa Mungu na uweza wake katika maisha yangu, pale ambapo ilikuwa haionekani kabisa kama nitaishi, pale ambapo wanadamu walinisakama, pale ambapo majaribu yalikuwa magumu kiasi nilikuwa nalala chini kwenye maboksi, pale ambapo wanadamu naam walifunga safari kuja kuniambia huyu sio Mungu, bado nilikiri uweza wa Mungu, maana ndani ya moyo wangu ninamjua Mungu aliyeniokoa katikati ya hatari nyingi, yeye aliyepigana vita vyangu, yeye aliyenifanya niwepo Arusha, mji ambao mimi wala hata sikuwaza katika maisha yangu kwamba ningewahi kuishi Arusha. Lakini Bwana wa mabwana aliyeniambia nije huku nimemuona. Kwa hiyo ninakueleza kitu ambacho kinatoka ndani ya kilindi cha moyo wangu. Ni pale unapoendelea kukirikiri udhaifu na kunungunika na kuogopa na kukata tamaa, hii inamfanya Mungu akae pembeni kabisa, na adui unamfungulia mlango wa kukunyanyasa na kukuchakaza. Katika mawazo yetu wakati wote, natamani leo ujaze neno la Mungu ndani yake, ujaze ile picha nzuri juu ya ukuu wa Mungu wetu, yani Yesu, juu ya uweza wa Yesu aliyefufuka, na ujaze mipango mizuri na kabambe aliyo nayo Yesu kwa ajili yako. Ndugu yangu, Yesu ana mipango kabambe kwa ajili yako. Ujaze hilo, unene kama alivyonena mtumishi wa Mungu Daudi katika Zaburi ya 27. Alisema maneno haya, maneno makubwa sana. Napokuwa naelekea karibu na mwisho mwisho, alisema maneno makubwa sana. Zaburi ya 27 anasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Sema nyuma yangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, Ni utazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika sitara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Mstari wa 6, na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake, nitaimba, naam, nitamuhimidi Bwana. Haya ni maneno ya ajabu sana. Daudi alijua Bwana ndiye anayemstiri, Bwana ndiye nuru na wokovu wake. Daudi anasema maneno mazito sana. Haleluya, haleluya. Na kuombea hata wewe ndani ya mawazo yako, yani ndani ya moyo wako kabisa. Hebu ipate picha ya Mungu. Mungu mawazo yake anayokuwazia ni mawazo ya amani. Kisoma Yeremia ile sura ya 29 mstari wa 11. Biblia ya Kiswahili inasema nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mawazo ya mabaya, kuwatakia ninyi furaha. Biblia ya Kiingereza inasema I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you. Yaani Mungu ana mawazo makubwa. Mungu ana mawazo ya ajabu. Yaani sisi tuna sura ya Mungu na tumeumbwa kwa mfano wake. Kwa hiyo yeye Mungu aleti mabaya juu yako, mabaya yanaletwa na Ibilisi. Na Ibilisi hana uwezo juu ya Yesu. Yesu alimuua au alimmaliza, akamnyang'anya mamlaka yote, na akatukabidhi sisi ile mamlaka. Saa ya jaribu lako, saa ya shida yako, acha kuweka macho yako kwa watu. Weka macho yako kwa Mungu aliye hai. Yeye ni Mungu anayeweza, ni Mungu wa peke yake sana. Daudi anatupa picha ya ajabu sana. Na nataka nikwambie kwa mfano tu leo. Naam, leo au kesho utakapoamka ukachukua mstari huu wa Isaya sura ile ya 54. Isaya sura ile ya 54. Halafu ukawa ndio mstari wako wa moyo. Isaya sura ya 54. Mwandishi anasema na ule mstari wa 17. Isaya 54 mstari wa 17. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Utakapokuwa unainuka kesho, anza kukiri mdomoni mwako, kila silaha itakayoinuka kinyume na mimi haitafanikiwa. Kila adui, yale maneno tu yakijaa ndani ya moyo wako, hakuna kitu kitakufanya uishi kwa kubabaika babaika. Nakwambia hakuna kitu. Utajua watainuka watu, watakuja kwa njia moja, watapotea kwa njia saba. Yaani huyu Yesu jamani, ukimpa Yesu maisha yako, nataka nikwambie kwa furaha ya moyo wangu, Yesu ni tishio, Yesu ni kiboko, Yesu ni mwanaume, Yesu ni mwamba, Yesu ni boss, Yesu anainua wanyonge, Yesu anatenda mambo ambayo akili zako zimegota. Yesu aliyefufuka hakuna la kumshinda. Kwa hiyo ndani ya moyo wako jaza ukuu wake. Ndani ya moyo wako lile bomba lile lijae ukuu na uweza wa Yesu. Hata utakapokuwa unatembea umuone Yesu yuko pamoja na anatembea na wewe. Kila silaha, siziko silaha wanadamu wanazipanga, wanaziunda, wana vikao, naam, wana magenge, wana hila, wana hili na lile. Hivyo visikuzuzue hata kama ni ofisini kwako. Yuko Bwana atakayepangua hayo yote. Walipanga mengi kuhusu Danieli, lakini yalipanguliwa. Waliandaa hila, lakini mbele za Danieli, na mfalme alikuja kumulilia tena, na wale waliopanga hila wakauawa, Danieli akainuliwa. Ni kwa sababu ndani ya moyo wa Danieli Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme alijaa ndani ya moyo wake. Ninaponena maneno haya kwako wewe unayenitazama na kunisikiliza, nasikia ndani yangu kama nikuhamishie kile nilicho nacho, ili uondokane na vilio ulivyo navyo na manunguniko ambayo hayana maana. Umemchelewesha Yesu kuinuka ili afanye wajibu wake kwa manunguniko Na hali ya kukata tamaa na fadhaa na hofu, umefanya Yesu akae kimya. Lakini wenzetu nimekupa mifano wao, kila yalipotokea waliona hili ndilo daraja. Unajua, siku moja nitakuja nikwambie kwenye televisheni hii faida ya majaribu, faida 7 za majaribu, ili usiwe mtu wa kunungunika tena. Au uchukue tu mstari kwa mfano kama hii Isaya sura ya 54 mstari wa 10. Nasema hivi: maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye. Hebu jaza ndani ya moyo wako kwamba wema wa Mungu hautaondoka juu ya maisha yako. Kama Petro anavyosema, tunalindwa na nguvu za Mungu. Huo ni wema wa Mungu. Huo ni wema wa Mungu, hautaondoka kwako. Hivi ninavyokuambia, wema wake hautaondoka kwako. Jaza hilo ndani ya moyo wako, hata kama macho ya nje yanakataa, lakini kwa ndani basi jaza neno hilo na uliseme kwa mfululizo neno hilo kwamba wema wa Mungu hautaondoka kwangu. Wakati wengine wanalalamika, wewe sema wema wako Mungu hautaondoka kwangu. Utashangaa Bwana atafungulia wema, ataachilia baraka, ataachilia uzima, ataachilia uponyaji, maadamu ndani ya moyo wako umejaza neno kwamba wema wa Mungu hautakaa uondoke juu yangu. Wema wa Mungu hautaondoka ndani yangu. Haya ni maneno makubwa. Ndugu msikilizaji, na wewe unayenitazama, hebu ona wema wa Mungu hata juu ya uzao wako hautaondoka. Wema wa Mungu katika maisha yako na kwenye kazi yako hautaondoka, hautaondolewa na chochote kile. Maneno haya ninapokuambia ni maneno yanayobariki sana moyo wangu, kwa sababu katika Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 12 Bwana alisema mwenyewe kwamba analiangalia neno lake. Unapokiri neno lake, uwezo wake, yeye unamfanya Mungu ainuke. Yeremia 1 ule mstari wa 12 anasema, ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Bwana haangalii hofu zako. Bwana haangalii kwamba una elimu mpaka umefikia wapi, wala haangalii una majaribu kiasi gani. Yeye anaangalia wema wake ambao ameuandaa. Ni wema wa ajabu sana. Mtumishi wa Mungu, naomba unisikilize vizuri sana. Haya ni maneno makubwa sana ambayo ninakwambia usiku huu wa leo. Nataka umuone Mungu kama baba yako anayeshughulika sana na mahitaji yako. Nataka umuone Mungu kama chanzo cha baraka zako katika maisha yako yote. Ndio sababu nikakupa ujumbe huu ambao unasema maneno makubwa sana ya kwamba kuna siri kubwa sana inayomfanya Mungu ashuke haraka sana na kukupigania. Jaza ndani ya moyo wako ambao ni kama bomba. Jaza kweli za Mungu, jaza ukuu wa Mungu, jaza mamlaka ya Mungu. Yeye Mungu ninayemtumikia yu tayari kukuonyesha mambo yasiyo ya kawaida. Nataka niombe pamoja na wewe. Nataka niombe pamoja na wewe kama ambavyo Isaya alisema katika sura ya 33 mstari wa 13, akasema, kirini uwezo wangu, kirini ukuu wangu. Hebu sema maneno haya mbele yangu. Sema, ee Bwana Yesu, nimesikia habari zako, nimeelewa ya kwamba ndani ya moyo wangu nilijaza hofu tupu, ndani ya moyo wangu nilijaza fadhaa, na hivyo nikafungulia maneno ya kukata tamaa kupitia kinywa changu. Usiku wa leo ninabadilika, ninabadilika. Nataka kunena kama alivyonena mtumishi wako Musa saa ya jaribu kubwa. Nataka kunena kama alivyonena mtumishi wako Daudi saa ya jaribu kubwa. Nataka kunena kama alivyonena mtumishi wako Daniel saa ya jaribu kubwa. Nataka kunena kama alivyonena mtumishi wako Ayubu Saa ya jaribu kubwa, nataka ninene juu ya ukuu wako, juu ya uwezo wako, juu ya nguvu zako, juu ya mipango yako uliyo nayo juu yangu, juu ya mawazo unayoniwazia. Maadamu mimi ni mtoto wako, maadamu nimeokoka, maadamu nimemwamini Yesu kama Bwana wa maisha yangu, sitakufa kifo cha hovyo hovyo, sitaugua magonjwa ya ovyo ovyo ya Wamisri. Wema wa Mungu hautaondoka juu yangu katika jina la Yesu. Ngoja nikuombee. Baba Mungu, nimeyanena maneno haya yaliyotoka kwenye sakafu ya moyo wangu kwa sababu nimekujua ukuu wako na uwezo wako, nimejua na mamlaka yako. Ee Mungu, wewe usiye na upendeleo, ninamwombea msikilizaji wangu huyu anayesikia neno hili, wewe ambaye hauko mbali kama kitabu cha Warumi kinavyosema, yaani mpaka mtu apande juu mbinguni eti ndio uonekane. Wewe uko hapo kwenye kifua chake na kwenye moyo wake. Sasa kwa kuwa amelielewa neno hili, kila atakapoanza kutaja ukuu wako mbele ya dhiki yake, hata dhiki hii aliyo nayo akaisahau, akaanza kutaja wewe ni mponyaji, akaanza kutaja wewe unaweza, hakuna la kukushinda. Kesho anapoamka ajikute ni mwepesi, anapoamka ajikute amepona, anapoamka ajikute dhiki yake imeondolewa. Mjaze neno lako, mjaze kweli yako, macho ya moyoni mwake yatiwe nuru, auone uwezo wako usio wa kawaida. Wewe unatenda maajabu ndani ya sekunde unatenda. Hebu atendewe na yeye awe miongoni mwa wale watakaoshuhudia baada ya maneno haya, kama Musa alivyoshuhudia baada ya kutaja ukuu wako kwamba Bwana atawapigania. Kweli Bwana ukapigana na Waisraeli wakaona. Nataka na yeye aone ukuu wako na uwezo wake. Hajakaa kwenye television muda wake wote kama kupoteza muda, apate faida ya kusikiliza na kupokea maneno haya. Katika jina la Yesu ubarikiwe wewe. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, akuondoe katika hali ya kuchoka na kuinua na kupeleka mahala palipoinuka sana. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi lala na neno hili na amani hii, na unapoinuka Bwana atakuwa ameumba jambo jipya ndani yako katika jina la Yesu. Amen.